Exclusive za Imelda Mtema.
Mambo Shishi?
Poa, vipi?
Safi, unaendeleaje?
I'm good.
Kwanza nakupongeza kwa kazi, mwanamke unapiga kazi kweli kweli.
Asante sana Imelda.
Shishi, kupiga kazi, unajua kuna watu wengi wanajiuliza, wanahisi kwamba labda jina lako linakuforce ufanye kazi zaidi, lakini nataka uwazungumzie hii jitihada zako zinatokana na nini?
Jitihada zangu zinatokana na mimi mwenyewe, kwa sababu ili uweze kufanya vizuri lazima ujitume mwenyewe na ujitoe mwenyewe usiku na mchana pasipo kuchoka, ili kuweza kufikia malengo yako. Kwa hiyo jitihada ni wewe mwenyewe.
Shishi, hapa kuna umepanda kwenye jukwaa kuimba, lakini watu wanaonekana wamefurahi, umewainua wakachangamka, yani wanafurahi na unachokiimba, lakini naona kabisa kwamba kwenye kupika Shishi ndo kumekukalia zaidi. Naona kama katika mziki unataka kuwaeka pembeni, ili vipi?
Hapana, unajua wanafurahishwa na mimi kwenye vitu vingi haswa vya kimaisha. Mimi nimekuwa mfano bora kwao wote. Wengi hao unaona walikuwa wameinuka wanashangilia, ni wanajifunza mengi kupitia mimi. Maisha yangu wameyaona kuanzia mwanzo, yani kila hatua yangu wanaiona ambayo haina uongo uongo. Kwa hiyo wengi wananipenda kwa sababu kwanza mimi ni mtu proper, nimenyooka, umenielewa? Kwa hivyo hata niliposimama walifurahia kumuona mtu wao ambaye wanampenda kwenye jamii. Kwa hivyo wanafurahia mambo yangu ya kibiashara, wanafurahia mwenyewe ninavyowaburudisha, kuwachekesha, wanafurahia jitihada zangu, wanafurahia muziki wangu.
Na unajua Shilole, kuna watu wengine ambao pia inawezekana watu wamekujua, kuna watu ambao wamekujua hivi karibuni, kuna watu wamekujua kipindi cha katikati, kuna watu wamekujua toka mwanzo. Watu ambao wamekujua hivi karibuni wanaweza kuhisi kwamba labda ulitoka ukatoka ukaibuka na ukaanza kupika, ukaibuka ukaanza kuimba na ukaanza kuwa maarufu.
Google haiongopi, wanatakiwa wakaangalie Google kabla hujasema kitu. Unatakiwa yani, kabla hujaongea uliza kwanza kwa watu, kwa sababu kuna wengine wameingia Instagram juzi, hawawezi kujua, kwa wanaona vitu vyote ni vigeni. Kwa hivyo kabla hawajaongea kitu chochote waende kwanza Google, wakani Google mimi na profile yangu iko pale, inaonyesha nimezaliwa lini, nimeanza kazi zangu za ujasiriamali lini, nimetokea, yani atanijua hapo vizuri kwenye kila kitu, alafu ndo aje azungumze sasa.
Aha. Na Shishi, kupitia sasa biashara, mastaa wengi wamejaribu kufanya biashara nyingi mbalimbali, wengine wamesafiri nje ya nchi, wengine wamefungua maduka, lakini unakuta baada ya muda zile biashara zinakufa. Lakini umeanza na Shishi Food mpaka hivi leo ukaongeza Shishi Food nyingine Dodoma na bado ukafungua nyingine. Kwenye hii wewe, na maana hauna matumizi sana au hauna mambo ya kununua range na vitu vingine?
Hapana, kununua renji ni mipango tu, lakini mi naangalia jinsi gani biashara ndo italeta marenji kama yote, unaelewa? Huwezi kununua renji wakati kuweka mafuta huwezi, unaanza kupata stress. Kwa hiyo mimi nawekeza kwenye biashara zangu, kwa sababu biashara nikiiweka vizuri na kuimanage vizuri inaweza kuniletea more than range, sijui unaelewa. Kwa hivyo mi napenda kufanya biashara na naipenda biashara yangu, ndio maana nanikuta mara nyingi niko kwenye biashara yangu mimi mwenyewe.
Na hii hauchoki kwanza, maanake najua unakaa mbali kuja mpaka Kijitonyama kila siku, na yani ni kila utakapofika ofisini utakutwa na ito.
Huwezi kuamini mimi, yani labda nitachoka siku nikiwa ni sijui, mnajua mtafutaji achoki. Mimi naona tu kwanza mwili wangu wenyewe nikilala unaniambia amka. Yaani mimi ni mtu wa kazi kazi, nadhani ndo nimezaliwa hivyo. Mume wangu mwenyewe anashangaaga sana. Namwambia ndo hivyo, yani mimi siwezi yani sijajilezi lezi. Yani mimi ni mtu wa kazi kazi. Kwa hivyo napenda kufanya vitu vyangu viwe perfect. Oh, unaweza tukawa tumeachana pale Shishi Food saa 8 ukanikuta saa 2 mimi niko pale. Yaani ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo nimeshajituni hivyo kwa sababu napigania maisha yangu na watoto wangu. Unajua sisi tunatoka katika familia za kimaskini, tunategemewa na familia zetu. Kwa hiyo lazima nipambane kwa nguvu ili niweze kusaidia kidogo kidogo,
Na kitu kimoja ambacho Shishi kimeweza kuwa tofauti kabisa na mastaa wengine wote, kuwaweka wazi au kuwaonyesha sana sana watoto wako. Labda umetoka umeenda Mlimani City, umetoka nao umeenda bichi, umetoka nao. Hiyo wewe nimeona ni tofauti. Hii kwanza umewezaje?
kwa sababu wao sio maisha yao. Mimi ndio mama yao superstar maarufu. Wao ni watoto wangu, lakini sio masuperstar, sio maarufu.
Kwa wao wana maisha yao ya pembeni ambao wana uhuru wao, na sijataka kuwaleta huku kwenye zahma, naita zahma kubwa. Sitaki mimi. Kwa hiyo nimewataka wawe na uhuru wao wa pembeni, na wenyewe hawana muda, hawataki kabisa. Kwa hivyo nimewalea kwenye malezi ambayo ya Kiafrika. Mama anatakiwa asikilizwe na mtoto wake, mtoto amsikilize mtoto amsikilize mama. Mambo yanakuwa mazuri. Ndio malezi hayo. Unadhani kwani watoto wangu hawapo? Wapo, wako pale Shishi Food, na saizi nawafundisha kazi zangu na wanazifanya. Lakini kila mtu ameamua kulea mtoto wake namna ambavyo anaweza.
Na Shishi, mara nyingi nimekuona sasa unafanya, kuna kipindi ulikuwa unafanya mazoezi, unakimbia, unafanya hivi mara hivi mara hivi. Hebu niambie.
Nikwambie kitu Imelda, kazi ninazozifanya mimi wewe huwezi.
Ni kweli?
Na hayo ni mazoezi tosha. Mimi napiga mazoezi pale tu Shishi Food na route kama 260. Hizi naenda rudi hizi. Yaani ni mazoezi ya hatari. Yaani mwendo wa pale mimi ni kama daa Kibaha. Kila siku hiyo. Si unanielewa? Kwa hivyo gym inahitaji muda, nisikudanganya. Alafu kupungua sio lazima kwenda gym. Kuna vitu vingi vinaweza kufanya ukapungua mwili wako. Ni maamuzi tu. Kwa mimi nikiamua sasa nitafanya gym, lakini kwa sasa bado niko busy natafuta hela kwa kweli.
Kwa hiyo acha mwili uendelee.
Yaani hamna shida yoyote. Yaani sioni kama kuna tatizo. Dokta, sina pressure, sina lolote mtoto wa watu. Kwa hivyo Imelda, leo tunafanya interview, angalia interview yangu mimi na wewe miaka mingine. Tangu nimezaliwa mimi ni mwembamba. Mpaka nakuwa maarufu, nimezaa mimi mwembamba. Nimekuwa maarufu ni mwembamba. Nimekuwa na Shishi Food mwembamba. Nimekuja kunenepa miaka mitatu mnanipigia kelele. Ah, sijapenda.
Hupendi.
Ah, niacheni, mwacheni, niacheni ni experience huu mwili. Hata kidogo, hata miaka 5 ifike. Kwani kuna shida gani?
Hamna shida.
Mwacheni mtu apate raha zake. Ukuwa hujavaa jinzi hapa. Sina mimi nimevaa jinzi hapa. Hujavaa t-shirt, si nimevaa. Sasa shida iko wapi? Mambo yaendelee tu, mimi sina wasiwasi. Unaweza kuwa mwembamba na hela hauna.
Mwisho naomba
Sasa itakusaidia nini? Nimelizika, mambo ni mazuri.
umeridhika na kila kitu, umeridhika na ndoa yako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Na sasa hivi ndoa ni mwaka ngapi?
Unaenda huu mwaka wa 5 unaenda. Kifika mwezi tunaenda mwaka wa 5 kama masiala ujue.
Kwenye ndoa?
Tunaenda mwaka wa 5 sasa.
Maana inawezekana kuna watu walikuwa wanachungulia leo au kesho.
Sasa hao wanatakiwa wachukue viti wakae, kama wanataka kunyonyesha wachukue na viti wanyonyeshe watoto wao, maana haiwezekani. Sijipangii sana, lakini sina sababu ya kwamba eti labda nataka, mimi sio mwanamke wa namna hiyo. Mimi napenda nikiwa na mwanamke na nikiwa na mwanaume, niwe na mwanaume wangu, watu wote wamjue kama hivyo wanavyoona. Tunaishi kwa amani, tunaheshimiana. Nikiona kuna changamoto nitaisema, lakini niwe mkweli, nimempata kaka wa watu maridhia na niheshimu, anapenda familia yangu. Yaani hazuzuki na chochote kifupi. Kwani wewe Romi umjui? Si unamjua siku zote. Hamna mastaa wajua, amepiga nao picha sana. Kwa hiyo ana heshima na anajua kwamba mwanamke wangu ni mtu aina gani. Basi.
Sasa mwisho mwisho nataka uongelee kuhusiana na hii issue ya hapa ya Mamathon ambapo Mheshimiwa Jokate ameifanya, na hasa kumeonekana utofauti kwa mama wajawazito kukimbia, kitu ambacho kilichukuliwa mama mjamzito anatakiwa amke, akae, alale, ale hivi.
Iko kweli Jokate tumpongeze sana. Kwanza ameleta mabadiliko makubwa katika mji wa Korogwe. Niwe mkweli, Mama Samia Suluhu Hassan hajakosea kumteua, kumleta DC hapa. Nadhani ili aweze kuichangamsha hii Korogwe. Korogwe kwa kweli mimi ninavyoona ni mji mzuri ambao una maendeleo. Kwa hiyo Jokate amekuja kuamsha leo, kama hivyo unaona kumejaa hapa watu mbalimbali. Yaani nimpongeze sana Jokate, ana akili maskini ya Mungu, anatuweka karibu na sisi hatuwezi kumwacha bwana. Tuko tunapambana kwa ajili ya wanawake wenzetu. Na nimefurahi kuona ameleta hii Mamathon kwa wanawake wajawazito, na wamejitokeza kwa wingi kwenda kukimbia. Kukimbia ni kufanya mazoezi na kujiweka tayari kwa ajili ya kujifungua. Kwa hivyo tusiweke zile zana za zamani kwamba mama asijue akiwa mjamzito anatakiwa kulala tu. Hapana. Haya pia ni moja ya mazoezi ya kumfanya awe active. Inamsaidia hata naona baada ya kukimbia kuna mmoja kaenda kapata uchungu na kujifungua. Tunashukuru Mungu nadhani atakuwa amejifungua salama. Kwa hiyo hii ni nzuri sana, na yeye Jokate namletea na watu karibu, na mimi kwa kweli nampongeza sana. Mimi nampenda Rose Jokate, ni rafiki yangu miaka mingi. Tuko pamoja, sijawahi kumwacha kwenye jambo lake.
Mimi naomba nikushukuru sana Shilole na nikushukuru sana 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 sana, na tumeweza kupata angalau kitu kidogo, mtazamaji wangu anaweza akavifahamu vitu fulani fulani.
Mimi ni mtu wa Mungu. Mimi nawapenda watu wote, hasa nawapenda watu ambao wananisapoti Imelda. Mimi sipendi maneno, unajua mimi ni mtu wa transparency. Napenda watu wajitume, wafanye kazi, wasipende kuongea ongea sana, kutiatia huruma pia haisaidii. Yaani unatakiwa tu ufanye kazi, unaelewa? Yaani tupambane, kila mmoja apambane kwenye engo yake, ili mradi mkono uende kinywani. Tusiache kumuomba Mungu kwenye mapito yetu tunayoyapitia, na Mungu kila mtu anampa riziki yake.
Hakika
Yes, kwa hiyo ni hayo tu, mimi nawapenda sana jamani. Nimalizie, karibuni sana Shishi Food. Tuko pale Kijitonyama, tunamshukuru Mungu alhamdulillah, kila siku ni nyomi. Asante Imelda, uje basi.
nakuja pale na sahani yangu, mimi nikifika najuaga.
Au usijali. Wala usiwe na wasiwasi. Asante sana Imelda.
Asante. Namo mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Exclusive ya Imelda Mtema tulikuwa na Shilole na ameweza kuzungumza vitu fulani fulani vizuri kabisa, ndio vinavyotakiwa kuwa ndani ya Exclusive.
Mie.
Naomba nikushukuru sana. Nyuma ya kamera niko naye Hussein Manane. Endelea kusikiliza Exclusive ya Imelda Mtema hapa hapa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.